Karibishe mtazamaji katika kipindi cha Kilimo Kinalipa, Tanzania Tajiri Inawezekana. Kilimo, kipindi ambacho sawasawa na ambapo mtaalamu wetu Bwana Herman Mrema anatuambia kipindi cha upendo, cha amani, kinachokuondolea hofu. Na maanisha kwamba kinakuletea njia mbadala ambazo ni nzuri sana zitakazokuwezesha mkulima kutengeneza kipato cha uhakika, tena kipato endelevu. Tutaondokana kabisa na mambo ya umasikini, tutakuwa na kipato kizuri, lakini pia tutachangia vizuri katika maendeleo ya nchi yetu. Kipindi kilichopita tulikuwa tukiangazia uundwaji wa vikundi na umuhimu wake, vikundi vya biashara. Lakini katika kipindi hiki nataka tuangalie namna ambavyo hivi vikundi vya biashara vinaweza kuwezesha mkulima kupata masoko ambayo ni ya uhakika na ambayo pia yatamrahisishia mlaji, atapata bidhaa ambayo ina thamani kubwa, lakini pia kwa bei ambayo ni ya kuridhisha kabisa. Utakuwa na mimi Janet Leonard pamoja na mtaalamu wetu Bwana Herman Mrema. Usiondoke, kipindi ni kizuri sana, Kilimo Kinalipa, Tanzania Tajiri Inawezekana. Karibu sana Mzee Mrema.
Naam, naam, naam.
Karibu tena.
Ah, asante, asante sana, asante sana.
Niambie vipi kuhusiana na Kilimo Kinalipa?
Ah, ndio kwanza nasikia, unaona kama wakulima, yani ni raha tupu.
Raha.
Yani wakulima wanavyopiga simu usiambiwe.
Ama kweli
Kuna hamasa kubwa sana. Kipindi kimekubalika na sisi tuko tayari kukitekeleza kwa hali na mali.
wakulima sasa wako tayari kupiga hatua sasa.
Kwa simu wanazopiga vijana wanavyojipanga, nafikiri kazi yetu ni kiasi tu cha kujipanga na kuanza kuwahudumia.
Nakumbuka vipindi vilivyopita ulikuwa ukisisitiza kwamba kuondokana na kulima kilimo binafsi, tukubali kushirikiana, na tuliangalia namna ambavyo tunaweza tukaunda vikundi.
Naam, ndio.
Nina hakika sasa wakulima wameanza kutoa mwitikio hata kutaka kuingia katika vikundi, ama hizo simu hujazipata za design hiyo?
Hizo zinakuwa nyingi nyingi, tumepeana mazungumzo, tumepeana mawasiliano kama simu zetu zinavyoonekana, wanapiga simu na nafikiri maendeleo yapo, na sio muda mrefu tutaanza kuwa na vikundi hasa vya kazi.
Vikundi vya kazi.
Naam.
Sasa Mzee Mrema, imekuwa ni kilio cha wakulima wengi sana masuala ya masoko ya bidhaa zao. Niliwaahidi watazamaji kwamba katika kipindi hiki utatuambia jinsi ambavyo hivi vikundi biashara vitamsaidia mkulima, vitamwezesha. Ulisema hapana mambo ya kusaidia, ni kumwezesha, ni biashara.
Ni biashara hapa, ni biashara tu.
Vitamwezesha mkulima kuweza kuwa na uhakika, kupata soko la uhakika, lakini sio tu apate soko la uhakika, lakini kumrahisishia mambo mlaji, anapata kitu mulwa na kwa bei ambayo ni nzuri sana.
Ndani ya boxi. Aha.
Hebu tuambie kwanza, nataka turudi nyuma kidogo kwa faida ya mkulima mwingine ambaye labda huko nyuma hakufanikiwa kuona. Tunapokuwa tukiongelea hivi vikundi biashara, unakuwa unamaanisha nini?
Ninamaanisha vitu vingi kidogo, kwa sababu kumbuka kwamba hawa wakulima wakishaamua kufanya kilimo cha biashara watafanya kazi na wadau wengi, na wadau hawa watajipanga kibiashara, kila mmoja nia ni kupata faida. Kwa hiyo tunategemea kabisa katika vikundi ambavyo vitakuwa vya kibiashara, utakuwa na vikundi vya elimu kuelimisha jamii kuhusu hii tunachokizungumza hapa sasa hivi. Wengine wataunda vikundi Tabora, wengine wataunda vikundi labda Iringa, wengine Songea, wengine Mtwara, kwa anza kuelimisha wakulima. Kwa hiyo hivi vikundi peke yake vimeanza kufanya biashara ya kuuza elimu, na elimu hiyo watapata kutoka kwetu sisi. Sisi tutawapa elimu ya msingi, wao watakuwa ni elimu ya kuisambaza kule. Kwa hiyo watafanya kibiashara. Na kumbuka, ili uweze kuzalisha na kusindika na kuuza mazao kibiashara, lazima kila kina soko la vitendea kazi liwe la kibiashara. Mfano elimu ya biashara. Kumbuka kuna vijana nao watatakiwa wajenge uwezo wa wakulima kuweka kumbukumbu zao. Vijana wengine watapewa kazi za kuandikisha vikundi. Kumbuka watatumia mitandao ya kompyuta siku hizi. Watakaa, maana sisi tunataka kuunda vikundi 500, basi njoo hapa kwangu, ofisi kwangu hichi hapa. Wanachukua kompyuta yake, anaanza kuunda vikundi, anapa vyeti vyao vya kujiandikisha. Na hiyo ni kazi tunawapa.
Kwa hicho kinakuwa ni kikundi kingine, kikundi biashara cha vijana.
Vikundi vijana na watu wa kawaida tu.
Aha.
Kuna wale wengine watakuwa wanatoa ugani. Ukitaka kuchagua mbegu ya namna hii kwa muda huu, yenye hiki yenye hiki, tunataka na wao wafanye hiyo kibiashara. Kwa hiyo wanaweza kaunda kikundi chao, au wakaunda kikundi ambacho ni mchanganyiko cha watu watoa huduma ya biashara, ya kuelimu, ya ugani, ya kuandikisha vikundi, labda kuwaongoza kisheria, kukatia bima, na vile vile kuwaunganisha na pembejeo.
Aha. Mhm. Bima za mazao. Mm.
Watapataje pembejeo? Watapataje mbolea kwa uhakika? Na hawa mbolea wanatoa mbolea au pembejeo kama mbegu, madawa na kadhalika, watakuwa wanafanya kibiashara zaidi, sio kama ilivyokuwa zoea zamani kwamba mbolea atakayekupa mkulima ahakikishe kwamba inakupa uzalishaji ule mlokubaliana kwamba gunia 40 zionekane kama mbolea itatumika vizuri. Kwa hiyo hapa ni biashara ya kupata faida, na hii faida itapatikana kama vikundi vyote ndani ya huu mfumo vyote vinafanya kila kitu kibiashara, ili tutokane na hii habari ya kusaidiwa, hii habari ya huduma ya serikali isiyokuwa na ulazima wa kuhakikisha mtu bwana lazima mfanyie hivi, lazima mfanyie hivi, kwa sababu kama humlipi mtu huwezi kumlazimisha.
Mm.
Lakini kama kuna mapato na inachangia huduma ile kuongeza kipato chako, hutakuwa na tatizo la kulipa. Kwa hiyo tunataka turudishe mfumo wa kibiashara kabisa, na kwa vile itasaidia uzalishaji wa bidhaa nyingi na bora. Kwa mfano, badala ya kuzalisha gunia 5 za mpunga unapata gunia 40. Badala ya kuzalisha gunia 7 za mahindi unazalisha gunia 35. Ukiangalia hata gharama za kibiashara ambazo tunazileta hapa katikati zitakuwa ndogo sana kwa sababu ya ongezeko la uzalishaji. Kwa hiyo bado bei ya mkulima itakuwa nafuu na yenye faida kubwa zaidi, kwa sababu kumbuka, kuna ongezeko la tija, uzalishaji mkubwa, kuna ongezeko wa ubora na kuna ongezeko kwa kuongeza thamani. Badala ya kuuza mahindi unauza unga. Kwa hiyo mapato ya mfumo mzima yatakuwa ni makubwa sana.
Mm.
Tumeongeza tija, badala ya gunia 2 umepata gunia 35 au 40. Tumeongeza ubora, badala ya kupata mchele ulioko katika asilimia 85 umepata mchele super asilimia 90. Kwa hiyo ule mchele unauza super, na ukiangalia na mchele ule umefungasha sasa, na unauza bei ya uhakika ambayo ni bei moja.
Mhm.
Kwa hiyo unakuta nyongeza ya kipato kwa mfumo mzima ni kubwa mno kiasi ambacho kila mdau atalipwa hela ya uhakika. Na ndio maana tunazungumzia kipato cha uhakika na endelevu kwa kila mtu.
Na endelevu, endelevu.
Na vikundi hivi vya kibiashara sio kwa, na vinaanza kuchukua sasa nafasi ya wale ambao walikuwa wanafanya ulanguzi wa kulangua mazao. Tunaambia acheni, wekezeni sasa kwenye shughuli ambayo itaongeza tija.
Na wao wanaweza wakatengeneza kikundi chao pia.
Ndiyo, tuko nao pamoja.
Mhm.
Watawekeza kwenye kununua matrekta, watawekeza kutengeneza magodauni, maana watakuwa mengi yatahitajika na yataongeza tija. Kila mmoja atakuwa na shughuli ya kufanya, kwa sababu kumbuka, mkulima yule alikuwa anapata shilingi 500,000 leo, alafu akapata milioni 6. Matumizi yake yamekuwa ni makubwa sana, na atataka apate huduma, ataka apate vitu, ataka apate vitu vyote hela inahitaji. Maana hela nzuri ni ile ile ambayo inatumiwa kununua unachokitaka, kuridhisha raha ya roho yako.
Kujipa raha.
Kwa hiyo ndio maana utakuta kwamba hivi vikundi ambavyo tunavizungumzia ndio ni vya muhimu sana, vitafumua ajira kubwa sana sana, haijawahi kutokea.
Mm. Mm.
Ajira itakuwa kubwa sana. Kwa hiyo tatizo la kusema kwamba tuna vijana wanakosa ajira, baada ya miaka miwili, moja miwili inayokuja mbele ya safari, itakuwa tuna historia. Tutakuwa saa nyingine tunaenda kutafuta sasa tuajiri watu waje wakatufanyie kazi Tanzania, kwa sababu tutakuwa na Kazi nyingi sana za kufanya, kisa kipato kimeongezeka kwa ujumla kwenye mnyororo wote mzima.